Bana, siku chache baada ya kuripotiwa kuwa kiungo Jonas Gerard Mkude anakaribia kumalizana na matajiri wa Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, kupitia gazeti la Mwanaspoti limebaini dau alipewa star huyo ama dau alilopewa star huyo, lakini wakimbana kweli kweli kwa mambo manne. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV. Unaambiwa Mkude amepewa dau la shilingi milioni 60 kwa miaka miwili, lakini kwa kipengele cha kusainiwa mwaka mmoja kwa dau la shilingi milioni 30 na kuongezewa mwaka mmoja endapo ataonyesha kiwango kizuri. Mshahara wake ni shilingi milioni 10 kwa mwezi. Ofa hizo zimeambatana na masharti zaidi ya matatu, ikiwa ni pamoja na nidhamu nje na ndani ya uwanja, akilisema chanzo hicho. Lakini jambo la kwanza ni kipengele cha nidhamu. Anatakiwa kutofanya jambo lolote la utovu wa nidhamu akiwa kambini, nje ya kambi, kwenye mechi au mazoezi. Lakini ameelezwa kuwa akifanya hivyo atakatwa fedha kwenye mshahara wake kulingana na makubaliano yalivyo. Pia waliambiwa kuna wakati amekuwa akisingizia majeraha, nalo wamemwekea pia wakamwambia wakibaini hilo atapigwa faini. Lingine ni kuchelewa mazoezini. Pia ameelezwa kuwa anatakiwa kuwa mfano wa kuwahi mazoezini kila inapotakiwa. Lakini jambo la nne ni kiwango. Mabosi waligawanyika wakati wa kujadili hili, wakiamini kuwa kiwango chake kimeshuka. Hivyo imeelezwa kuwa ni lazima aonyeshe kiwango cha juu kama anataka kuendelea kubaki Yanga baada ya mkataba kumalizika. Bana, hizo ndo taarifa ambazo zipo, na hii ni Talent TV. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.